Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Nyuma yangu unaweza ukaona kwa hakika ni mto maridhawa, mto ambao una maji ya kutosha, lakini maji ambayo yanaenda kwa kasi sana. Huu ni mto Malagarasi katika wilaya ya Kasulu, magharibi kabisa mwa Tanzania. Nini ambacho unakwenda kushuhudia katika kipindi cha leo? Unakwenda kushuhudia kazi maridhawa kabisa ya kizalendo ambayo inafanywa na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania, kwa Kiingereza Agricultural Seed Agency, yenye makao makuu yake pale katika manispaa ya Morogoro. Kipi ambacho unakwenda kukiona? TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya kipo katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kukuonyesha kazi nzuri ambayo inafanywa na ASA katika kukuza miche bora, miche ambayo inapatikana kwa gharama nafuu ya zao la chikichi. Lengo lilikuwa ni moja, kwamba ASA iweze kuchangia juhudi za serikali kuona kwamba Tanzania inajitosheleza kwa mafuta ya kupikia. Tuache kabisa kuagiza mafuta kutoka nchi za nje wakati uwezo tunao. Kwa hiyo katika kuona kwamba serikali inafikia lengo hilo, iliingiza zao la chikichi katika mazao 7 ya kimkakati, na mkoa wa Kigoma ukachukua jukumu moja kwa moja kutokana na ikolojia yake kwa ajili ya kukuza miche na mbegu bora ya michikichi, na jukumu hilo sasa linatekelezwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA. Na ukitazama nyuma hapo kuna picha nyingine ambayo inapita ikikuonyesha bustani ya Bugaga ambayo inamilikiwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania ASA, jinsi ambavyo mimea ilivyoweza kustawi vizuri kabisa, lakini kubwa zaidi jinsi bustani yenyewe ambavyo inatunzwa na kuendeshwa. Hapa kuna miche zaidi ya 130,000, lakini lengo ni ASA kufikisha miche zaidi ya milioni 1, kuona kwamba miche hii inagaiwa katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Sasa namleta hapa bwana shamba wa shamba hili la mbegu la Bugaga, Bwana Ezekiel Noah, aweze kutuambia kwanza kabisa kipi ambacho kinafanyika hapa, mimea hii inakuzwaje, na je mbegu hizi ni za aina gani, na je zitakwenda kuleta faida kiasi gani katika kuona kwamba serikali na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaweza kujitosheleza katika kuzalisha mafuta ya kupikia na hususan kuona kwamba zao la chikichi linakuwa ni zao muhimu sana kibiashara.
Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Mtazamaji, licha ya utajiri mkubwa kabisa wa mto Malagarasi magharibi mwa Tanzania, hususan katika wilaya ya Kasulu, nyuma yangu unaweza ukaona hii ni bustani ya Bugaga, na kwa hakika miche ya michikichi bora kabisa inaweza ikaongea yenyewe, kwa sababu kuna tabia moja ya mimea na tabia moja ya binadamu. Binadamu ambaye kwa hakika maisha yake yako salama, ana furaha, ukimwangalia usoni unamtambua, na yule ambaye hana amani ukimtazama usoni unamtambua. Mimea nayo ni hivyo hivyo. Ukiangalia mimea hii ya Bugaga utajua kabisa kwamba Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania kwa hakika inatimiza majukumu yake yote mawili, kwanza kabisa ya kitaalamu na pili kabisa ya kitaasisi, kwa maana ya kisera, kuhakikisha kwamba inaipeleka Tanzania katika mapinduzi makubwa ya ulimaji wa mbegu ambazo zinazalisha mafuta. Sasa tunaanza na Ezekiel Noah ambaye yeye ni bwana shamba. Kwanza atatupa sifa za mche bora wa mchikichi, lakini pili atatuambia kipi ambacho kinafanyika katika hii bustani kubwa kabisa ya Bugaga iliyoko kilomita kama 20 kutoka katika halmashauri ya mji wa Kasulu.
Shamba la Bugaga ni shamba ambalo ni moja ya mashamba ambayo ya wakala wa mbegu wa kilimo ASA ambayo lilikabidhiwa jukumu la kuzalisha miche ya michikichi kama jinsi unavyoweza kuiona hapa. Na lengo hilo lilikuwa ni kuzalisha miche ya michikichi bora kwa ajili ya kuwapelekea wakulima kuweza kuongeza uzalishaji katika zao hili la michikichi ambalo ni zao muhimu sana kwa taifa letu, hasa katika kutengeneza mafuta yanayopatikana na tunda la mche huu wa michikichi. Kigoma sio mara ya kwanza kuwa na miche ya michikichi, ilikuwepo huko kabla, lakini miche ile imekuwa na tija ndogo sana na mingi imekuwa ni ya muda mrefu na inaelekea kuzeeka. Kwa hiyo utoaji wake wa matunda umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo unakuta kwenye tani moja miche ile ya kienyeji ambayo ilikuwepo mwanzo inatoa kati ya Katika tani moja katika mavuno ya hekta moja inatoa kati ya tani 1 hadi tani 1.5, ambayo ni mavuno madogo sana ukilinganisha na hii mbegu iliyotafitiwa na watafiti ambayo imeletwa kwa wakulima kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora. Yenyewe tunatarajia wakati wa mavuno iweze kutoa kati ya tani kuanzia 4 na kuendelea za mafuta katika hekari moja. Kwa hiyo imekuwa ni kama mkombozi kwa wakulima. Nini basi wakulima wa kawaida au ndugu msikilizaji, unachoweza kukiona ni cha tofauti kati ya mbegu zile za zamani na hii mbegu mpya? Tofauti ipo kubwa. Hii ni mbegu ambayo ilichanganywa kati ya mbegu mbili. Moja ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa inakuwa na mafuta mengi lakini haina mbegu katikati, na nyingine ilikuwa ni mchanganyiko kati ya dura na sifera ili kuweza kuipata Tenera, ambayo Tenera sasa baada ya kuwa imechanganywa ile mbegu ambayo ilikuwa ina mbegu kubwa ndani lakini ina nyama kidogo za mafuta, na ile ambayo ina nyama nyingi lakini uzaaji wake ni mdogo. Ina nyama nyingi lakini inazaa kidogo. Kwa hiyo ikachanganywa na hii yenye mbegu kubwa lakini ina nyama chache. Lengo ni kupata, lakini hii ilikuwa inazaa zaidi ile yenye mbegu kubwa na nyama chache ilikuwa inazaa sana mazao mengi, ila tu nyama yake inakuwa chache na upatikanaji wa mafuta unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo walivyoangalia watafiti wakachanganya kati ya hizi mbegu mbili, ile inayozaa sana na hii ambayo inatoa mafuta mengi lakini haizai sana. Ndio ikaja kupatikana hii mbegu inayoitwa Tenera, ambayo ndio sasa tumekuwa tukiizalisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapelekea wakulima mbegu na kuongeza uzalishaji.
Vema sana Bwana Shamba Ezekiel Noah, labda waeleze watazamaji, kwa sababu umezungumzia hapa kwamba kulikuwa na aina ya mbegu mbili, mbegu ambayo ina nyama kubwa sana, inatoa mafuta mengi, lakini uzaaji wake ni duni, lakini uzalishaji wa mafuta ni mkubwa. Lakini ipo ambayo ilikuwa inatoa mafuta machache, lakini uzaaji wake ni mwingi. Watafiti wakafanya sasa kuziunganisha hizi mbegu. Utafiti huu umefanyika nje ya Tanzania au umefanyika ndani ya Tanzania? Kama umefanyika ndani ya Tanzania, na taasisi gani na kina nani ambao wamefanya?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli utafiti huu kulikuwa na mawazo mengi huko kabla, pengine tungeweza kuagiza mbegu kutoka nje, lakini tuna siku zote tumekuwa tukieleza kwamba usalama wa mbegu ni usalama wa nchi. Kwa hiyo mbegu hizi walikaa wataalamu wa TARI wa kituo cha utafiti, wakajadiliana, wakafanya tafiti zao ambao ni wataalamu wetu wa ndani, na kwa kweli walifanya kazi kubwa kwa muda mfupi hadi kuja kupatikana mbegu hii. Kwa hiyo hii mbegu imetengenezwa na wataalamu wetu wa ndani wenyewe ambao ni TARI, ambao wao jukumu lao la msingi huwaga wanatuzalishia mbegu ya awali, na sisi kazi yetu ni kuongeza mbegu. Kwa hiyo wakituletea tunatengeneza viriba, tunapeleka kwenye kitalu cha awali ambako kule tunaanza kuzalisha, itakaa pale kwa miezi 3, baadaye tunakipeleka kitalu cha upili, secondary nursery, ambako kule ndio tunakuza tayari. Itakapofika imeshafikisha miezi 12 tunapeleka kwa mkulima.
Vema sana mtazamaji wa TBC1, kuna jambo hapa ambalo nataka nikubainishie. Uzalendo ni dhana moja pana sana, lakini moja kati ya maeneo ya uzalendo ni kuhakikisha rasilimali watu iliyo katika taifa lako unaitumia ipasavyo kwa maendeleo ya taifa lako, na hili limejidhihirisha katika serikali ya awamu ya 5 ilipokuwa ikiongozwa na hayati Rais John Pombe Magufuli. Lakini dhana hiyo hiyo pia imejidhihirisha katika serikali ya awamu ya 6 chini ya mzalendo nambari 1 Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa ni taasisi mbili za kizalendo zikitumia wazalendo kuweza kulifikisha taifa katika kujitegemea katika mbegu zinazozalisha mafuta ya chikichi. Kwanza kabisa ni taasisi ya TARI, kwa Kiingereza ni Tanzania Agricultural Research Institute, ambayo ina takriban vituo zaidi ya 10 ambavyo vinafanya utafiti wa mbegu mbalimbali, lakini makao makuu yake yako pale Dodoma. Kuna kituo cha TARI Seliani, hiki kiko Arusha. Kuna kituo cha Ukiriguru ambacho kiko Mwanza, lakini kuna kituo cha Uyole kiko Mbeya na kituo cha Naliendele mkoani Mtwara, lakini kuna TARI Ilonga katika wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, na kuna TARI Kihinga Kigoma mjini ambayo ndio imefanya kazi ya kutengeneza mbegu ya awali, mbegu mama Ya chikichi ambayo sasa inafanyiwa kazi na ASA kuweza kuitengeza maradufu na kuipeleka kwa wakulima. Lakini ASA jukumu lao na katika kutekeleza hili, wanapoipata mbegu mama kutoka TARI wanaizalisha kwa wingi sasa ili kuipeleka kwa ukulima, na wao wana mashamba zaidi ya 10. Mojawapo ni shamba ambalo liko katika wilaya ya Mbozi, shamba jingine liko Ngaramtoni Arusha, shamba jingine ni Kilimi katika wilaya ya Nzega, na shamba jingine ndo kama hili hapa Bugaga kwa ajili ya michikichi. Mtazamaji, kwa hakika endelea kufuatia kipindi hiki uweze kujua ni mapinduzi gani makubwa ambayo yanakwenda kupatikana katika uzalishaji wa zao la michikichi. Na kumbuka miaka ya 60 Malaysia ambayo leo ni maarufu sana kwa uzalishaji wa mafuta ya mawese, mawese ambayo yamesafishwa vizuri kabisa, walikuja kuchukua mbegu Tanzania. Tuendelee kumsikiliza Ezekiel Noah ambaye ni bwana shamba katika shamba hili la Bugaga. Noah, waambie watazamaji sasa kazi gani kubwa ambayo inafanyika hapa Bugaga, uzalishaji wa hii mbegu ya michikichi ukoje, umefikia wapi, lakini matazamio katika siku za mbele, uzalishaji ukifikia kwenye kilele kabisa, tutapata mbegu za namna gani na kwa idadi ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kama nilivyoeleza awali, sisi huwa tunapokea mbegu kutoka kituo cha utafiti cha TARI Kihinga. Tunaziita mbegu za awali ambazo zinakuwa zimeshaoteshwa. Kwanza kabla ya huu mmea mpaka kufikia hatua hii huchukua miezi 18. Kuna uchavushaji, kuna kuotesha sasa tupate ile mbegu ya awali, ambayo ile mbegu ya awali ndio tunakuja kuipandikiza kwenye nasari ya upili, kitalu cha upili, ambapo pale hukaa kwa miezi 3, na ambayo ndio kazi tunayoifanya sasa sisi wakala wa mbegu, hasa kituo hichi cha Bugaga. Tukishapokea kutoka TARI zile mbegu ambazo zimeshaoteshwa tayari, ile miche ile ambayo imeshaoteshwa tunapandikiza kwenye viriba, ambapo tunaweka kwenye kitalu cha awali. Kama unavyoweza kuona, tuna nyumba ile ambayo ni greenhouse, ambapo ndio tunakuzia mle kwenye kitalu cha awali. Pale hukaa kwa miezi 3 ikiwa kwenye viriba vidogo. Tunapopokea mbegu tunaotesha kwenye nyumba ya greenhouse, ambapo ndio tunaita kitalu chetu cha awali. Pale mbegu zile huotesha kwenye kiriba kidogo kama unavyoweza kukiona hichi hapa. Lakini baada ya kufikisha miezi 3 tunahamisha kutoka kwenye viriba vidogo tunaweka kwenye viriba vikubwa, kwa maana kwamba mizizi huwa imeshakuwa imepanuka, inahitaji kupumua, kama unavyoweza kukiona kiriba hichi kikubwa. Na pale hukaa kwa zaidi ya miezi 6 mpaka inapokwenda kwa mkulima wa kawaida. Sasa inakuwa iko tayari, imeshaweza kutoa majani yake na inaweza ikahimili ikiwa shambani. Lakini jambo lingine ambalo mkulima au ndugu mtazamaji unaweza ukajifunza, huu mchikichi, kila jani moja huwaga lina hesabu mwezi. Kila jani moja ukiweza kuhesabu hapa ndio unaweza ukajua mchikichi huu una miezi mingapi kwa kutumia majani haya unayoweza kuona. Kama unavyoweza kuona unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa hiyo imebakiza mwezi mmoja hii kuenda kwa mkulima. Ikishafikisha 12 maanake tayari imefikisha miezi 12. Kwa hiyo ndio jambo la pekee katika mchikichi unaweza ukaliona hivi. Kwa hiyo kwa wakulima huandaa mashamba yao na huja kuchukua hapa. Hadi kufikia sasa ASA tumesha sambaza miche zaidi ya 30,000 kupitia halmashauri za Kibondo, halmashauri za Buhigwe, lakini halmashauri ya Kasulu. Kama ukifika kwenye mji wa Kasulu, katikati ya miji tumepanda miche ya michikichi ikiwa ni alama ya kuonyesha kwamba mji huu ndipo michikichi inapozalishiwa. Kwa hiyo tayari tunaendelea na takriban tangu tulipoanza mpaka sasa tumeshazalisha miche zaidi ya 130,000. Na mpango wetu tulionao, muda si mrefu tunategemea kupokea miche ya awali kutoka TARI 100,000 ambayo tutaizalisha kwenye kitalu cha awali, baadaye kwenda kwenye kitalu cha pili na kusambaza tena kwa wakulima.
Sifa kubwa ya mbegu hizi za Tenera ni nini? Lakini pili, inakwenda kusaidiaje mapinduzi makubwa ya ulimaji wa michikichi katika nchi ya Tanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tenera ni mbegu mpya kama tulivyoeleza huko awali, lakini sifa kubwa ya mbegu ya Tenera inazaa kwa muda mfupi. Ndani ya miaka 4 tayari unaanza kupata mavuno ya hii Tenera. Ni tofauti kidogo na Na miche yetu ya zamani ile ambayo tulikuwa tukiitumia, ambapo yenyewe inachukua muda mrefu ukilinganisha na hii Tenera. Kwa hiyo yenyewe inaanza kuzaa ikiwa chini, ndani ya miaka 4 inakuwa haijafika mbali sana, inaanza kutoa matunda yake. Lakini hiyo sio sifa kubwa sana ukilinganisha na sifa ya uzaaji wa tani 4 kutoka tani 1.5 ile ya mbegu zetu za kienyeji za awali kwenda kwenye tani 4. Hiyo ndio sifa kubwa ya msingi ambayo katika eneo dogo analoweza kuwa nalo mkulima linaweza likampa mavuno makubwa yenye tija kuliko alivyokuwa akifanya awali na kumuongezea kipato na kuboresha maisha yake.
Kuna swala jingine muhimu sana, ni vema watazamaji wetu lakini pia wakulima wakalitambua. Tulipokuwa katika shamba la mbegu la Kirimi kule Nzega, ulieleza kwamba moja ya sifa ya mihogo mnayolima, mbegu ya mihogo mnayolima pale ni kwamba inaweza ikaathiriwa na magonjwa lakini bado ikazaa kama kawaida. Lakini mimea mingi ikiathiriwa na magonjwa pia inaathiri uzalishaji. Hali ikoje kwa mimea hii ya chikichi? Je, kwanza uvumilivu wake kwa maradhi ukoje? Na je, ikishikwa na maradhi inaathiri na uzalishaji au inasonga mbele kutokana na vinasaba vizuri na vya kisasa ambavyo vimewekwa ndani ya mbegu hizi?
Asante. Kitaalamu, wakati wanaitengeneza hii mbegu waliichanganya mbegu zetu za kienyeji tulizonazo ambazo tuna uzoefu wa kuziona zikivumilia mazingira yetu pamoja na magonjwa yanayoweza kutokea. Kwa hiyo sio mbegu ambayo inaweza ikaathirika kwa kiwango ambacho tofauti na tungeleta mbegu ambayo imetengenezwa katika mazingira mengine ya tofauti, kama tulivyokuwa tunafikiria labda zingekuja kutoka nje, pengine zingeweza kushindana kuelewana na mazingira ya kwetu. Kwa hiyo sifa moja katika hii mbegu ni mbegu ambayo itaweza kufanya vizuri na kuweza kuvumilia magonjwa katika mazingira yetu.
Asante sana Bwana Shamba Ezekiel Noah. Maswali mawili ya mwisho. La kwanza kabisa, chikichi katika Tanzania wapi inaweza kulimwa katika mikoa yetu yote ya Tanzania? Waeleze watazamaji, kwa sababu yawezekana kuna watu wako katika wilaya au mkoa ambao una ikolojia ya kulima michikichi hawafahamu. Wewe kama mtaalamu, Tanzania hii tuna ikolojia kadha wa kadha, ni ikolojia zipi ambazo chikichi inastawi? Lakini la mwisho kabisa, ASA mmekabidhiwa kwa hakika jukumu moja la kizalendo na muhimu sana. Ni kwa kiasi gani mmejitayarisha kuona kwamba hamlifelishi taifa hili, badala yake mnaliwezesha kufikia ndoto ya kujitosheleza kwa mbegu zinazozalisha mafuta? Maana licha ya chikichi mmekabidhiwa pia jukumu la kuzalisha mbegu za alizeti.
Asante ndugu mtangazaji. Kuna mikoa ambayo zao hili linaweza likastawi na kukua, japo inategemeana na baadhi ya sehemu, sababu mkoa mzima unaweza ukawa kuna sehemu zenye kuwa na mvua za kutosha na nini, lakini kuna sehemu nyingine zinaweza kuwa. Kwa mfano mkoa wa Kigoma, chikichi inafanya vizuri, linakuwa vizuri na kustawi vizuri. Kuna mkoa wa Kagera, chikichi inakuwa na kustawi vizuri. Geita ni mkoa ambao chikichi inakuwa na kustawi vizuri, na sehemu za Mwanza chikichi inakuwa, baadhi ya sehemu za Mwanza, sio Mwanza yote, inakuwa na kustawi vizuri. Morogoro, Kilosa, Ifakara, ipo hata ile miche ya zamani kule ukifika utaikuta kwa Morogoro. Lakini mkoa wa Mbeya ni mkoa mmoja wapo ambao na wenyewe ukipanda michikichi itafanya vizuri. Mikoa ya Pwani kuanzia Tanga kushuka huku kushuka mpaka huku chini Mtwara, bado chikichi inaweza ikaota vizuri na kufanya vizuri. Na baadhi ya mikoa kama ya Kilimanjaro na Arusha bado chikichi inaweza ikakua na kufanya vizuri. Lakini kwa kutambua uhitaji huo na umuhimu wa mbegu hizi na uhitaji wake na malengo ya taifa tunayotaka kufikia katika kuhakikisha kwamba tumekuwa na miche mingi ya uzalishaji wa michikichi, kituo ASA, wakala wa mbegu ASA imejipanga kuanzisha vituo vingine tofauti na hichi hapa, na tayari vimeshaanza kuzalisha mbegu na muda si mrefu vitaanza kusambaza vituo hivyo. Ndugu msikilizaji, ukitaka kupata mbegu kwa mkoa wa Morogoro zinapatikana Msimba, wilaya ya Kilosa. Pale tuna kituo kikubwa kabisa ambacho kuna mbegu nyingi zinazalishwa. Lakini kwa Pwani, mkoa wa Tanga, pale kuna kituo kikubwa na chenyewe kinazalisha, kuna shamba letu liko pale Mwele, tuna kituo kikubwa kabisa ambacho kinazalisha hizo mbegu. Lakini ukija mikoa ya kusini, ukienda pale Mbozi kuna shamba letu liko Mloo pale, shamba la ASA, kwa hiyo lenyewe linazalisha mbegu. Kwa hiyo ndugu wananchi na wakulima, Mliopo katika maeneo yale, lakini kwa sababu ndio tumeanza, nafikiri tunapoendelea tutaendelea kujipanua zaidi kuhakikisha zile sehemu zote ambapo zao kama hili linaweza likakua, tunaweza kuwafikia wakulima na wananchi. Asante sana.
Asante sana Bwana Shamba Ezekiel Noah. Mtazamaji, bado tuko katika bustani ya kuzalisha mbegu bora, mbegu ambazo zinastahimili magonjwa, lakini mbegu ambazo uzalishaji wake katika ekari moja unapata tani 4 za mawese. Miti ya zamani au miche ya zamani umejitahidi sana ni tani 1 mpaka 1.5, lakini hii inakupa tani 4. Maana yake ni kwamba unapata maradufu maradufu. Lakini pili, miche ya zamani ilikuwa inachukua mpaka miaka 7, miaka 10 ndio unaweza ukachuma sasa yale matunda ya mchikichi na kuyageuza kuwa mawese. Lakini hii ndani ya miaka 3 imechelewa sana, miaka 4 inazaa. Sasa hapa ninakuletea mhandisi wa kilimo, agricultural engineer Stephen Kamugisha, ambaye anakwenda kutueleza kuna mradi mkubwa sana hapa Bugaga ambao unatayarisha ili eneo kuweza kukidhi na kulihudumia taifa kupata mbegu bora kabisa. Mhandisi wa kilimo au agricultural engineer Stephen Kamugisha, yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine miaka ya mwanzoni kabisa wakati SUA inaanzishwa, na kipindi kile walikuwa wanasoma katika taasisi mbili, wanachukua miaka 2 katika kitivo cha uhandisi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na miaka 2 katika Chuo Kikuu cha SUA pale Morogoro. Yeye atakwenda kutuambia kuna miundombinu gani ambayo inajengwa hapa kwa mamilioni ya fedha na miundombinu hiyo inakwenda kusaidiaje wakala wa mbegu za kilimo ASA katika kutekeleza majukumu yake. Yote hiyo ni uzalendo wa serikali ya awamu ya 6 kuona kwamba sekta ya kilimo inakuwa ni namba 1.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Katika shamba letu la ASA la Bugaga tunajenga miundombinu ya jengo la utawala pamoja na godauni ambalo pia lina sehemu ya kukaushia mazao. Katika jengo la utawala tutakuwa na ofisi 4 pamoja na ukumbi ambao una uwezo wa kukalisha watu zaidi ya 100. Na katika kuendeleza zao la mchikichi tunatumia hizi ofisi kwa ajili ya wafanyakazi wa ASA ambao watakuwa hapa shambani, ambao watahusika katika kueneza hii teknolojia ya michikichi, na jengo hili la ukumbi wa mikutano litatumika katika kuwawezesha wakulima kupata semina mbalimbali za uzalishaji bora wa michikichi pamoja na wagani katika halmashauri ya Kasulu vijijini na Kasulu mjini. Vile vile kwenye godown tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi mbegu kiasi cha tani 600, na mbegu hizi zitatokana na mazao mengine ya mbegu kama mahindi pamoja na alizeti ambayo yanazalishwa katika shamba la Bugaga, vile vile katika ukanda huu wa mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Kigoma. Na tunategemea kuweka mashine ya kuchakata hizi mbegu, kwa sababu kwa sasa hivi mbegu zote zinazozalishwa katika ukanda huu zinakwenda kuchakatwa makao makuu Morogoro. Lakini tukiwa na mashine ya kuchakata hapa, tutaweza kuchakata mbegu ambazo zote zinazalishwa katika ukanda huu. Na katika kuendeleza huu ujenzi tumetumia mfumo ambao sasa hivi ndio unatumika, unaitwa Force Account, ambapo tunatafuta wazabuni wa kutuletea vifaa pamoja na mafundi na taasisi inasimamia. Na katika zoezi hili la Force Account tumeona kwamba gharama zimeweza kupungua kwa kiasi kikubwa, na katika haya majengo mawili tunategemea kutumia milioni 500 na kidogo zaidi, ambayo ukienda Kwenye ujenzi wa kawaida unaweza kukuta kwamba zinaongezeka kuwa nyingi zaidi, lakini kwa kutumia force account tuweza kupata haya majengo kwa bei ambayo iko chini kidogo. Katika majengo yetu haya, kama nilivyosema, kuna jengo ambalo lina godown pamoja na sehemu ya kukaushia mbegu. Mara nyingi katika huu ukanda tukivuna mbegu kunakuwa bado kuna hali ya unyevunyevu, na ili mbegu ziweze kukauka vizuri baada ya kutoka shambani, tunaiweka kwenye sehemu ya kukaushia. Sehemu hii tunakausha kwa kutumia upepo tu, hamna mashine yoyote ambayo tutaweka pale, ila kwa kutumia upepo tumeacha eneo likiwa wazi ili upepo uweze kuingia na kukausha haya mazao ambayo tutakuwa tumeweka katika hiyo eneo. Na upande wa godown tutaweka mashine za kuchakata ambazo ndizo zitakazokuwa zinachakata na kuweza kutoa mbegu iliyo safi. Na baada ya kuchakata, vile vile tutatumia ile eneo la ukaushaji kwa ajili ya kufanya packaging ya hizo mbegu na kuweza kuzipeleka store kwa ajili ya kusafirisha au kuuza katika maduka yetu. Na kama nilivyosema mwanzoni, hapa tumeweka godown la tani 620, lakini kwa ukanda huu mbegu zinakuwa ni nyingi zaidi ya hizo, na hasa imejiandaa kwamba katika kipindi kinachokuja waweze kujenga godown zingine katika maeneo mengine, kwa mfano kwenye mkoa wa Katavi na kwenyewe tunategemea tutajenga godown pamoja na ofisi. Na godown nyingine ambazo zitaanza kujengwa sasa hivi ni upande wa Nzega. Pale Nzega kwenye shamba letu la Kilimi tunategemea kujenga godown kuanzia mwaka wa pesa unaokuja. Sisi katika idara yetu ya uhandisi ambayo iko chini ya Kurugenzi ya Maendeleo ya Biashara, tunawaahidi Watanzania kwamba kupitia wakala wetu wa mbegu ASA tutaendelea kuwa wazalendo katika kutimiza shughuli zote ambazo tutapewa ili kuweza kuinua kilimo cha Watanzania na kuweza kupata mazao bora kutokana na mbegu zilizo bora ambazo zitazalishwa na wakala wetu wa mbegu ASA.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Mtazamaji wa TBC1, tunamaliza ngwe ya kwanza ya kipindi hiki ambapo umeweza kumsikiliza mhandisi wa kilimo, Mhandisi Steven Kamugisha ambaye yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na maono ya mbali pale alipoweza kuanzisha kutokana na maamuzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kumwenzi aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine kuanzisha Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine katika manispaa ya Morogoro. Sasa unaweza ukaona hawa ndio walikuwa wataalamu wa mwanzo kabisa. Hapa nimeongea na mhandisi Kamugisha, anasema yeye ilikuwa ni zao la tatu la Chuo Kikuu cha Sokoine akiwa amehitimu pale mwaka 1991. Lakini kubwa zaidi umeshuhudia uzalendo mkubwa kabisa ambao unafanyika katika shamba la kuzalisha mbegu la Bugaga ambalo linamilikiwa na wakala wa mbegu za kilimo Tanzania. Yote haya yanafanyika kutokana na uzalendo maridadi kabisa wa mzalendo nambari 1 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika ngo ya pili baada ya mapumziko utakwenda kumuona mkuu wa wilaya ya Kasulu, Kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Simon Anange, ambaye anakwenda kutueleza kwa hakika mambo makubwa na ya kizalendo ambayo yamefanyika katika wilaya ya Kasulu, ambapo halmashauri ya wilaya ya Kasulu ambayo inazunguka halmashauri ya mji wa Kasulu imeweza kutayarisha hekta 732,000 Kwa ajili ya kilimo cha chikichi. Na katika hekta hizi ambazo wananchi wanazimiliki wao wenyewe na wamehamasishwa kuweza kujitokeza katika kulima zao la chikichi, hekta 350,000 tayari zina mimea ya kisasa kabisa ya chikichi. Lakini vile vile wilaya Kasulu ikiwa na halmashauri mbili, halmashauri ya Kasulu mji yenyewe imeweza kutayarisha hekta 240, lakini vile vile ina vitalu vitatu kwa ajili ya kutayarisha mbegu zake zenyewe. Uwezo wa wakala wa mbegu za kilimo Tanzania si mkubwa sana kuweza kukidhi mahitaji yote. Kwa hiyo hapa Kasulu wameweza kujiongeza kwa kutengeneza vitalu vingine, lakini kwa maelekezo ya wataalamu. Kwa hakika mkuu wa wilaya ya Kasulu anakwenda kutueleza mambo makubwa, tumsikilize.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania, upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Katika wilaya ya Kasulu kuna halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji. Halmashauri ya wilaya ndo ina eneo kubwa la lililoandaliwa na kutengwa kwa ajili ya kilimo cha michikichi hekta 732. Yeah. Na hii ilitokana na baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhamasisha wananchi wa Kigoma, na wananchi walipojua kwamba hii mbegu mpya eka moja inatoa zaidi ya tani 4, walihamasika sana. Kwa hiyo hizi hekta 732 ni maeneo ya wananchi, sio ya halmashauri. Ni wananchi ambao wamehamasika na kuyatenga. Sasa bahati mbaya katika zao hili la chikichi wananchi wamehamasika sana, lakini muda ambao unachukua kutoka mbegu kuwa mche ni miezi 18. Kwa hiyo kidogo hiyo imekuwa changamoto. Sasa tulipokaa na wenzetu wa halmashauri tukasema hatutaweza kutegemea shamba la Bugaga au Kihinga, vitalu vya Bugaga na Kihinga peke yake. Tuangalie namna ya kuongeza uwigo wa kuzalisha miche. Kwa hiyo katika halmashauri ya wilaya watendaji wa kata, kuna kata 21, lakini tumeanza na kata 7 wana vitalu kwa ajili ya kuzalisha miche ya michikichi. Kwa hiyo kwa mpaka muda huu tunapoongea, hivyo vitalu 7 vina miche 34,000 ambavyo vinazalishwa na, yani watendaji wa kata wana mashamba darasa kwenye kata ambayo wanawaonyesha wananchi kwamba mbegu waliopewa inaoteshwaje, inahamishwaje kwenye viriba, inatunzwaje mpaka hatua ya kwenda shambani. Tusichoweza ni kuandaa mbegu yenyewe ya kisasa, lakini tukishapewa mbegu tutaongeza mpaka zifike kata zote 21 za halmashauri ya wilaya. Lakini tumeweka oda ya miche kutoka Kihinga 60,000. Lakini pia Bugaga ndo kwetu, manake huyu hata miche unayoona tumepanda hapo mjini ametugawia yeye. Na wananchi mara ya mwisho kulikuwa na ugomvi, alitangaza kwenda kuchukua mbegu pale. Sasa wananchi wamefika na magari kutoka vijiji tofauti na mbegu ikawa haitoshi. Kwa hiyo sasa pale yani ikawa ugomvi, kila mtu anataka achukue mbegu, na watu wengine wametudai kwamba sasa tumetumia mafuta, tumekuja mpaka hapo tumekosa mbegu. Kwa hiyo tumesema tunawaweka kwenye oda, itakapokuwa tayari nyingine tutahakikisha nyie mnakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kimsingi wananchi wamevutiwa sana na uzalishaji wa tani 4 kwa eka na kuendelea, na wamehamasika sana. Mpaka sasa katika hekta 732 zilizopandwa mpaka muda huu ni hekta 350. Kwa hiyo ni karibu tumepanda nusu ya eneo lililotengwa na wananchi. Upande wa Halmashauri ya mji. Halmashauri ya mji unajua imezungukwa na halmashauri ya wilaya na yenyewe maeneo ni machache. Kwa hiyo kwa sasa eneo lililotengwa tumehamasisha wananchi, limetengwa ni hekta 240 kwa halmashauri ya mji, na vitalu vilivyopo kwenye kata viko vitatu, na miche inayokuwa kwenye vitalu vilivyoko kwenye kata ni miche 15,000 kwa muda huu tunaoongea. Lakini vitalu vya halmashauri vimepandikizwa miche 30,000. No, sio miche, imepandikizwa mbegu 30,000, lakini zinaota kwa awamu ambayo zimehamishiwa kwenye viriba kwa sasa ni miche 5,000 kwa halmashauri ya mji. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wananchi wako tayari kabisa na wamehamasika, pamoja na kwamba bado hawajaona zao la kwanza la hii ni mbegu ya Tenera, sio? Tenera, bado hawajaona, lakini wamehamasika sana na wana matumaini makubwa. Sisi kama wilaya kwa halmashauri zote mbili, yani ni kwamba serikali kuu huko viongozi wetu wawe na imani kwamba Kasulu tutakuwa sehemu kubwa sana ya uzalishaji wa michikichi kwa ajili ya mafuta, kwa sababu wananchi hatuna shida nao. Yaani wananchi leo hii hata tungepata mbegu kutoka kwingine kokote, tungeigeuza hii halmashauri kuwa sehemu kubwa sana ya kuzalisha michikichi, kwa sababu maeneo yote ya miinuko ambayo hailimwi mazao kama mpunga ni inafaa kwa michikichi. Yeah, kwa sababu sio miinuko mikubwa, ndio maana kunaitwa Heru chini na Heru juu. Heru juu ni miti, lakini Heru chini mazao yanakubali vizuri sana na michikichi inakubali vizuri sana.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Mtazamaji wa TBC1, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kasulu, kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Simon Anange, ambaye kwa hakika umeweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kusimamia maelekezo ya serikali kuu kuhakikisha kwamba mkoa wa Kigoma ndio unakuwa kitovu cha uzalishaji wa mbegu za chikichi katika kutimiza ndoto ya taifa hili kujitosheleza kwa mahitaji ya mafuta ya kupikia. Mtazamaji, sasa kipindi kinakwenda moja kwa moja hadi katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, ambapo mkoa ule ikolojia yake haipishani sana na mkoa wa Kigoma, ambapo utamshuhudia mkuu wa wilaya ya Kaliua Abeli Busalama akielezea ni kwa namna gani ambavyo kwanza wilaya ya Kaliua imeweza kuwa mstari wa mbele katika mkoa wa Tabora kuanza kilimo cha zao la chikichi, lakini pili, namna gani ambavyo wilaya ya Kaliua imepokea mzigo wa takribani miche 11,000 ambayo imepelekwa kwenye wilaya ya Kaliua na wakala wa mbegu za kilimo Tanzania ASA.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Wilaya ya Kaliua ipo mkoa wa Tabora, lakini ipo kwenye ikolojia moja ya kilimo pamoja na wilaya za mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kati ya mazao muhimu katika wilaya ya Kaliua ni pamoja Na zao la chikichi ni zao la asili katika wilaya yetu ya Kaliua kama ilivyo kwenye wilaya nyingi za mkoa wa Kigoma. Viongozi tuliopo sasa, baada ya kufika, tulianza kutoa kipaumbele cha kukuza zao hili la michikichi katika wilaya yetu. Juhudi tulizofanya ilikuwa ni kuhakikisha michikichi iliyopo ya asili inatunzwa vizuri, lakini vile vile juhudi ni pamoja na kuanzisha mashamba mapya ambapo wananchi wetu wakawa wanapanda michikichi ya zamani, lakini na baadhi michikichi mipya. Kwa hiyo hadi sasa jumla ya ekari kama 400 za michikichi ya kisasa zimeshapandwa katika wilaya yetu ya Kaliua. Lakini michikichi ambayo imesafishiwa, ukipita barabarani unaona hili ni shamba safi la michikichi, ni zaidi ya ekari 800 kwa ujumla wake katika wilaya yetu ya Kaliua. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa kuamua kulifanya zao la chikichi kati ya mazao ya kipaumbele, mazao ya mikakati katika taifa letu. Kutokana na msukumo huo, leo tumeweza kupata miche 11,000 kati ya miche 150,000 itakayoletwa na serikali hii ya awamu ya sita chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunakuwa kati ya wanufaika wa awali kabisa wa juhudi za kilimo za serikali hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Miche hii 11,000 iliyofika leo na ile itakayofika baadaye kuwa 150,000 itatusaidia wilaya ya Kaliua kuweza kutoa mchango wetu vizuri katika uzalishaji wa mafuta ya kula hapa nchini. Nchi yetu inaagiza kutoka nje karibuni tani 500,000 za mafuta ya kula, ambapo wilaya ya Kaliua kama zao la michikichi na alizeti ikiweza kupata msaada mkubwa wa serikali kama tulioupata leo, pamoja na usimamizi wetu katika ngazi ya wilaya, tunao mchango mkubwa wa kuzalisha hata nusu ya mahitaji ya mbegu za mafuta ambayo sasa hivi yanaagizwa kutoka nchi za nje. Katika mchikichi tuna mazao mengi, licha ya mafuta ya kula aina ya mawese ambayo yanaweza kutengenezwa yakawa sawasawa na mafuta mengine tunayoagiza toka nchi zingine ya michikichi. Tunapata pia malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa sabuni na dawa mbalimbali. Kwa hiyo chikichi ikishatengenezwa vizuri, ikishakuzwa vizuri katika wilaya ya Kaliua, tunalo lengo la kupata viwanda vya kati angalau vitatu kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta na bidhaa mbalimbali zinazotokana na mchikichi. Niwaombe wananchi wangu wa Kaliua kuweza kujitokeza kwa wingi sana katika kuhakikisha kwamba miche hii tunayoletewa 150,000 haitoshi, tuimalize yote ili ASA waweze kutuletea miche tena mingine. Na yenyewe ikishamalizika hiyo miche, basi lengo letu la wilaya ya Kaliua kuweza kuchangia kwenye uzalishaji wa mafuta hapa nchini tutakuwa tumelitimiza. Kwa wilaya ya Kaliua, zao la michikichi kwanza kabisa faida yake kubwa ni lishe, kwamba katika mlo wa siku wa familia za wilaya ya Kaliua, mawese ni sehemu muhimu sana katika kuunga mboga mboga na vyakula vingine vinavyopikwa kwa ajili ya familia za Kaliua. Mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji uliopo sasa hivi katika wilaya yetu. Ndio maana kwa wiki moja kwa wastani zinaingia fuso mbili zilizobeba mawese kutoka Kigoma. Lakini vile vile michikichi utaongeza ajira na uchumi wa wananchi wetu. Ukizunguka kwenye vijiji mbalimbali sasa hivi utakuta kuna vile viwanda vya kienyeji vya kukamua mafuta ya mawese. Uzalishaji ukiongezeka, manake ni kwamba vile viwanda vya kienyeji vitaendelea, lakini tutaweza kupata viwanda vidogo na viwanda vya kati kwa ajili ya kukamua mawese. Faida nyingine tutakayoipata ni kuongezeka kwa mise. Mise ni ile nati ile inayopatikana baada ya kutoa mawese. Kale kambegu kadogo ndani yake mle kuna kitu kinafanana kama nazi. Hicho kitu ndo kinatengeneza mafuta ya mise. Kwa sasa hivi Wakulima na wenye viwanda vidogo vidogo vya kukamua mawese Kaliua wanapeleka mise Kigoma pale kwenye kiwanda cha Sido, kila wiki wanapeleka. Lakini uzalishaji huu ukiongezeka, manake tutaweza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza kamua mafuta ya mise hapa hapa Kaliua. Tuna viwanda vya sabuni, vipo vichache sasa hivi ambavyo vinategemea mafuta ya mise kutoka Kigoma. Matumizi ya sabuni za mise kwa huku Kaliua ni sehemu ya jadi yetu. Kwa hiyo kama mafuta yakiongezeka, uzalishaji wa sabuni ukiongezeka, manake ni kwamba vyote hivyo vitachangia katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa jamii kwa ujumla, lakini pia mapato ya halmashauri yetu ya Kaliua ambayo kwa sasa inategemea mazao mengine mbalimbali ikiwepo mchikichi.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania, upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Karibu mtazamaji wa TBC1 katika ngwe ya mwisho ya kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika mikoa miwili, mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora, hususan katika wilaya ya Kasulu, mahala ambapo ngwe ya kwanza uliweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wakala wa mbegu bora za kilimo Tanzania ASA anavyokuza miche bora kabisa ya chikichi pale katika shamba la Bugaga. Lakini vile vile kipindi hiki kimerekodiwa katika wilaya Kaliua, ambapo unaponiona hapa nyuma yangu ni michikichi ambayo ina afya kabisa, ambayo imeletwa na wakala wa mbegu za taifa ASA katika kuhakikisha kwamba wilaya Kaliua ikiwa ni moja kati ya maeneo bora kabisa ya kulima zao la chikichi inaweza kutekeleza mradi huu na mkakati wa kitaifa kuona kwamba taifa letu linajitosheleza kwa ajili ya kilimo cha miche ambayo inazalisha mafuta ya kula. Nini ambacho unakwenda kukiona katika ngwe ya mwisho ya kipindi hiki? Tutamsikia Hemedi Mbugua ambaye yeye ni mzalendo mahiri kabisa kutoka katika wilaya Kaliua, ambaye pasina serikali kuagiza kwamba zao la chikichi ni za mkakati, yeye alishakwenda Kigoma akachukua miche 2000 na amekuja kuipanda katika shamba la ekari 32,000. Nikwambie bei ya mche mmoja ambao alinunua ni shilingi 6,000. Kwa hiyo 6,000 mara 2,000 utapata hesabu. Wewe kama sio mzalendo, nadhani hiyo pesa unaweza kufanya mambo mengine, lakini huyu kwa kujua kwamba zao la chikichi ni fedha, basi amepeleka katika shamba la ekari 32. Lakini mara baada ya kumsikiliza Hemedi Mbuguma, utakwenda kumsikiliza kaimu afisa masoko wa wakala wa mbegu bora kabisa za kilimo Tanzania Edward Mbugi, ambaye atakwenda kutueleza ni kwa namna gani ambavyo ASA imejitayarisha kuona kwamba inakidhi mahitaji ya mbegu bora kabisa za chikichi hapa nchini.
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo niliyofikia, na kitu ambacho kilichonisukuma mpaka kuanzisha shamba ambalo lenye ukubwa wa heka 32, kuna wastani wa vigazi 2000 ambavyo aina ya mbegu nilinunua Nsimbo pale Kigoma, kila kigazi nilikinunua shilingi 6,000 kwenye kampuni ambayo inaotesha ambayo inaitwa Civi Change. Na kitu ambacho kilichonisababisha mpaka kuanzisha shamba hili la vigazi katika eneo letu la Kaliua, sababu kubwa ni moja. Kwanza, jambo la kwanza, asilimia kubwa mawese tulikuwa tunategemea sana kutoka Kigoma. Kwa hiyo nikaona nikianzisha basi tutakuwa tumerahisisha mawese tutayapata katika njia hii hapa hapa Kaliua. Lakini pia mpaka sasa hivi tayari nilishaweka maandalizi, nilishanunua mashine kubwa pamoja kwa ajili ya kuweka kiwanda kidogo ili kuweza kutoa fursa ya ajira kwa watu wengine. Kwanza, jambo la kwanza, manufaa ambayo yatakayopatikana ni sehemu yoyote kwa jinsi ambavyo ilivyofikia, nina uwezo kwenda benki yoyote kwenda kukopa, kwa sababu tayari ina maana miche inaenda vizuri na ni dhamana ambayo haihamishiki. Lakini la pili ni kwamba jinsi unavyoona hii miche ni tofauti na miche ya kienyeji. Kwanza, jambo la kwanza, hii miche kila kuti linapotoka linatoka na kigazi, na mavuno yake ukiyavuna ukikamua yanatoka ni mara mbili ya vigazi hivi vya kizamani. Kwa hiyo hivi ni vigazi vya kisasa. Kwa hiyo ina maana asilimia kubwa ile mse wake, ina maana yote mse mtupu, yani kamse ni kadogo, mafuta yanakuwa ni mengi. Lakini ni kwamba licha ya mawese bado na Nina mpango wa kuweka kiwanda ili angalau yale mawese unaweza ukayabadilisha baadaye yakao ukawa unatengeneza sabuni. Kwa hiyo inaweza ukatoa mawese katika utumiaji, lakini pia unaweza ukaweka kiwanda cha sabuni kwa kutumia hayo mawese. Lakini kingine kwa kwamba jinsi ambavyo siku zinavyoenda na ndio jinsi ambavyo maendeleo yanavyokuwa, unaweza ukaamua hayo mawese ukayabadilisha kutoka kwenye mawese ukayapeleka katika hali ya kolie kama mafuta yetu ya kolie. Kwa hiyo hii miche ina faida kubwa nyingi. Kwanza, jambo la kwanza, mchikichi, hii michikichi grenti yake ambavyo tulivyoambiwa pale nilipoinunua, ikianza kupamba inapamba kwa miaka 30 bila kuchoka. Kwa hiyo unapopanda huu mche haujirudii tena kuja kupanda kwa muda mfupi. Ina maana unapanda unavuna ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana kitakusaidia kwa muda mrefu, kwa sababu sana ni kusafishia tu. Lakini pia ni mche ambao hauna usumbufu kama miche mingine. Lakini pia mimi nipongeze sana serikali. Serikali niipongeze jitihada za mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, pamoja na nyinyi wataalamu ambao mmeweza kutufikishia hiyo miche angalau kwa awamu ya kwanza miche 10,000. Mimi nilikuwa na shauri kwa kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuchukua ile miche na kuipanda, kwa sababu hii miche ina gharama kubwa. Ukisema uifate kule kwa kuinunua mche mmoja ni 6,000, lakini kwa serikali ambavyo imevyoturahisishia, nina imani mche hautafika 6,000, itakuwa ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo hii ni fursa na naomba watu wengine waifate hii fursa.
Sisi wakala wa mbegu za kilimo, mojawapo ya mazao ambayo tunayazalisha basi ni miche ya mchikichi kama unavyoona hapa. Leo tuko katika wilaya ya Kaliua ambao tuna oda kama ya michikichi 150,000. Kwa leo tumeleta michikichi 11,000. Lakini sisi kama wakala wa mbegu za kilimo tumejipanga kwa sababu kwa mwaka huu wa fedha wa 2021 tunatazamiwa kuzalisha miche 700,000. Hiyo ndio plani yetu. Kwa hiyo sasa na tunataka rai wa viongozi wetu wa wilaya mbalimbali ambako miche ya michikichi inastawi. Sisi kama ASA tumejipanga vizuri, tuna mbegu za kutosha. Sisi tunachohitaji tu ni oda zao. Na kwa nini tumeleta Kaliua? Wilaya ya Kaliua ni wilaya ambayo hali ya hewa yake inashabiana vema na wilaya za Kigoma. Ndio maana unaona hapa sasa tumeleta hii miche 11,000 kwa leo, lakini oda kamili ni miche 150,000.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu. Asante Waziri Mkuu Majaliwa. Asante wizara yetu ya kilimo, mmefanya kazi kubwa. Sasa Tanzania, upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Mtazamaji wa TBC1, mkononi hapa ni mche bora kabisa kutoka wakala wa mbegu za kilimo bora kabisa Tanzania ASA. Ukiutazama mche huu unaweza ukakupa taswira sahihi kabisa ni kwa namna gani ambavyo ASA inafanya kazi zake kitaalamu. Lakini tunapokwenda mwisho wa kipindi hiki, nataka nikupe hadithi moja ambayo ni muhimu sana uweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo zao la chikichi ni zao muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania. Miaka ya 60 Tanzania chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walikuja watu kutoka Malaysia wakaja kuchukua mbegu kutoka Kigoma za chikichi na wakapeleka Malaysia wakalima kitaalamu. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, uchumi wa Malaysia unapata mapato ghafi kwa maana ya GDP takriban asilimia 15 mpaka 20 kutokana na kuuza nje mafuta ya mawese au mafuta ambayo yanatokana na mche wa chikichi. Hii ndio maana si ajabu serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa hayati Rais John Pombe Magufuli na sasa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mzalendo nambari 1 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa usimamizi wa karibu kabisa wa mzalendo nambari 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu Simba Ushirika Kassim Majaliwa, umeamua kusimamia zao la chikichi. Nataka nikwambie kitu kimoja, hatutapoteza katika chikichi, tunakwenda kupata, kupata, kupata. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale kutoka hapa Kaliua, nasema bye bye.